Yes, bwana, jambo ambalo limeshangaza kwa baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni zile tambo ambazo amezitoa leo mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote akiwa nje ya Tanzania. Mwamba hayuko Bongo, yuko nje ya Tanzania na anazidi kurusha tambo zake kwenye Insta story yake bwana, au sio? Diamond Simba la Masimba anasema kwamba goma la Komasava ni goma ambalo yani ni dubwana kubwa kweli kweli. Anayebisha basi ana lake jambo bwana. Hilo goma ambalo linazidi kufanya vizuri, goma hilo la Komasava, challenge hizo hazijalipiwa na mtu yoyote, wahuni wanafanya challenge wao wenyewe. Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano. Je, anazungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba Komasava ni dubwana kubwa kweli kweli, dubwana dude kubwa. Dingano azungumze kidogo. Bwana Dingano, ni aje?
Fresh.
Kama kawaida. Bwana, nimeona bwana tambo za mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, mwamba ambaye anatamba na goma lake la Komasava, na leo ameandika hapo ujumbe kwenye Insta story yake, anasema kwamba hili goma la Komasava ni dubwana kubwa, kataa ukubali. Yani wewe kataa au kubali, yani hilo ni dubwana kubwa Komasava. Sikulazimishi. Yani hey, mambo ni mazito. Diamond amezungumza hivyo kwamba Komasava ni dubwana kubwa. Wewe unazungumziaje? Dubwana kubwa hilo.
Unajua mimi nasikitika sana unajua.
Unasikitika nini meneja Dingano baada ya Diamond kusema kwamba Komasava ni dubwana kubwa? Wewe unaumia nini?
Nasikitika sana.
Unasikitika nini mkuu?
Yaani msanii kama yule anaanza kukaa kwenye media anasema tulisha tunaongea kila siku. Mwamba alikuwa amelala. Sasa mimi anachokiona. Wewe umeshamwona leo hii BURNABOY anakaa kwenye mitandao anasema jamani nyimbo mmeiona kubwa hiyo inafanya piga nini? Wewe umeshamwona anafanya ujinga? Au Davido?
Kwani kuzungumza
Tulia kwanza. Tulia. Kuzungumza maana yake hujiamini. Sawa? Maana yake inawezekana umekokotoa ndio mwisho wa siku umepata moja moja ndio hiyo hiyo, zingine zote zero. Unajua shida za kukokotoa kwenye mia ukapata moja. Lakini moja hiyo kwa kidogo inakupa mashallah mashallah huko unaondoka. Sasa nikwambie kitu, sawa? Mimi kwa upande wangu Diamond Platnumz huko mimi niamini ameshatoka. Kwa upande wangu mimi, hayo mambo ni akina Mario, sawa, ya kina Rayvanny, sawa bana.
kujisifia.
Umeelewa sijui akina nani sijui. Sasa wewe kwa ukubwa uliokuwa nao Diamond na kazi aliyofanya Diamond, yaani leo wewe kukaa akasema kabisa jamani Komasava duma na kubwa mimi sijalipa time. Hivi hivi inakuja kule clean.
Amezungumza kwamba hili ni dubwana, dubwana kubwa.
Unajua mimi napenda mwandishi akiniuliza swali atulie. Sasa muda wote unazungumza wewe tu. Sasa nani atazungumza? Wewe umeshauliza swali. Mbona kama kwa baba kampeni sasa? Muda wote unaongea. Sio kweli bana. Tulia. Sawa bana. Nikupe kwanza, yani nataka nikukokotolea hapa. Sawa? Mimi kwa upande wangu, sawa? Msanii kama Alikiba, hata kama akifanya kitu gani kwa umri ule na muziki aliofanya mpaka sasa hivi, mimi sifikiri kama Alikiba anaweza kukaa akasema, "Da, sasa hii ngoma kali sana." Umeelewa? Kwa sababu huko tayari huko ameshatoka. Ameshafanya mambo mengi. Kashapiga magoma ambayo ameshaenda viral. Au sio bana? Huyu is Komasava. Yaani okay, unasema Komasava ni bonge la goma, au sio bana? Limepita sehemu tofauti tofauti. Ina maana Komasava unataka kutoka na Single Again, si ndio? Maana Single Again imetuletea matunda, Komasava imetuletea matunda gani?
Si bado ndio hiyo.
Tulia basi, mbona mapepe? Unasoma sijui. Unavyokaa chini, sawa bana, ukazungumza kwamba mimi goma langu kali, sawa bana. Ile goma lako tayari limeshatuletea vitu fulani kuanzia dunia, Afrika mpaka Afrika Mashariki na Kati mpaka Tanzania. Umeelewa sijui? Ndio maana hata leo hii BURNABOY juzi kati alijaza ule uwanja wapi ule? Kwa London ule pale.
London ya.
Sawa? Ule uwanja umejaa wote. Kwa nini BURNABOY ile show na post mpaka kesho? Hivyo ndio vitu vya kuposti. Mtoto wake imetimia, sawa bana? Kuwaleta wazungu ambao kila siku walikuwa na waota, amewajaza pale wote mpaka wazungu wanalia maskini ya Mungu.
Sasa hapo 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 hapo.
Tulia basi. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo nikupe mshono vizuri. Sawa bana? Nazungumzia show, nimekuuliza swali hapo. Umeshamwona BURNABOY ametweet nyimbo yake kali?
Na ni BURNABOY.
Au Wizkid?
Katwiti.
Yale anatweet baya jamani, ngoma yangu kali. Hawezi kufanya kwa sababu tayari wameshafanya vitu vingi vikubwa zaidi ya hapo wanavyovifanya. Ndoto zao ni kujaza kama vile makumbi ya Ulaya, kama vile mauwanja makubwa wanajaza watu kibao. Zile ndio ndoto za Nigeria. Wa Nigeria hawana muda, aisee goma langu kali. Wanaamini uwezo wao.
Wa Nigeria.
Yes, na wameshafanya vitu vingi kuliko hicho kitu ambacho anazungumza Mwambino sasa hivi eti Komasava imeenda. Hivi katika ngoma za Mwambino ambazo mimi naamini kabisa Mwambino kafanya kazi Komasava imeenda.
Chris Brown nikaiona hii.
Nisikilize. Sawa, Mwambino kapiga ngoma na Rick Ross hapa. Sawa?
Hiyo wakawaka.
Ina maana yule pendo yani ya yule wakawaka ndio ushirikisha na hapa. Au niweke na hiyo nini sijui nini iko Komasava.
Wewe hapo hapo.
Ukichukua ile nyimbo ambayo amepiga na mio ile. Sasa bwana, ngoma ilipita ndio ifananishe na hii ngoma. Alipiga ngoma hivi na nani yule?
Africa Beat nini sijui nini ile nini sijui umepata ngoma. Ngoma ilienda ile.
African Beauty.
Ngoma ilienda. Yaani hiyo ndio Mwambino.
Mzee wa Omarion.
Yule ndio Mwambino ninayemfahamu mimi. Sasa hii nini Komasava anakaa kabisa kwenye media jamaa. Yaani kama hujafanya kazi na wasanii wakubwa duniani, kama hujapita sehemu nyingi, umefanya vitu vingi. Hii sio ngoma ya Mwambino akakaa kabisa kwenye nini sijui mtu akasema jamani ngoma kali. No. Acha ngoma ifanye kazi. Acha watu waongee.
Amesema kwamba ni dubwana.
Acha waandishi wafanye kazi. Sawa, liwe dubwana, liwe tishio, liwe nini. Bado Mwambino hakutakiwa kuongea vile. Yaani pointi ya msingi kwamba tunachozungumzia hapa si ndio bwana, kwa ujanja alikuwa nao Mwambino atakiwa kuongea vitu hivi kwa hii nyimbo. Umesoma? Alipiga ngoma na kina P Square hapa. Ngoma ilienda. Bonge la ngoma kali kabisa, wazungu wanacheza Ulaya. Kwa hiyo kuja kuzungumzia nyimbo Komasava. Sasa hivi ngoma imekubwa kubwa duma dubwa. Hapana, Mwambino huko ashatoka. Maana yake bado ana uswahili na kina Harmonize. Sio, unaelewa hapo? Wewe umeshamwona Alikiba anatoa nyimbo kali hapa, anafanya vitu vingi, umeshamwona Alikiba na tutututu vitu vya ajabu ajabu. Anaamini kabisa niko nimesha kwa sababu tayari ashapiga makolabu na kina Rakeli huko, ameshapiga kolabu na wasanii wakubwa kina nani kina nani kina nani, ngoma zimeshapenya zimeshapita.
Sasa
Leo yeye aje kutoa Angel sijui nini ndio akae kabisa, ah jamani ngoma yangu kali. No. Wewe umeshakuwa judge. Sawa, endelea kupika vitu vikali, waandishi waongee, mafansi wazungumze, wewe cool, wewe kazi yako ni kusifia show. Angetuambia ile show yangu jamani, mmeiona. Yaani ile show ingekuwa imefanya ingekuwa na post mara 4 hapa na BURNABOY. Ndio ndoto za wasanii wakubwa duniani ni kujaza uwanja makubwa ya arena kama yale, ni kujaza na viwanja vikubwa vya mpira kama BURNABOY. BURNABOY alijaza Marekani pale siku mbili, unakumbuka? Sio pale London, Marekani pale alipiga show siku mbili, wazungu wanalia pale. Ndio ndoto hiyo. Nyimbo ameshapiga nyimbo na wasanii kibao wakubwa Ulaya sehemu zote. Unakaja leo umetoa ngoma na South Africa unasema ngoma yangu kali, ni bwana kali. Wewe Mwambino anatuzalilisha. Wewe mtu mkubwa bwana, achana haya mambo, haya mambo kina Mario sasa hivi hayo.
nini?
Lakini nini?
Anasema kwamba
Anasema kwamba nini? Nyinyi waandishi.
sikulazimishi ukubali.
No, sio hatulazimishi. Sawa. Na hamna hapa ambaye anaweza kalazimishwa. Kila mmoja anapenda kitu kutokana na moyo wake. Na mseme friend, issue ni kwamba sisi hatuko kwa uandishi wake. Tuko kwa sababu gani? Nani alimshauri kuchukua simu akawa anaandika vitu vya ajabu ajabu kama hivi? Mwambino? Mwambino huku ushatoka. Yeye ndio Mwambino sasa watakuwa piga makolabu na watu wakubwa, watu pige kelele mtaani. Mambo ukaa kwenye mtandao kubishabishana sijui na kina Harmonize, sijui kina Rayvanny kina nani. Wewe huko baba ushatoka. Umeshamwona Alikiba anafanya unatuzalilisha Mwambino. Mambo gani anafanya haya?
Kwani hapa anabishana
Adishani. Yeye hapa anaonyesha uwezo wake ni mdogo.
kusema kwamba ngoma yangu kubwa.
Tajiri aongee.
Amesema kwamba
Wewe umeshaona GFM ukimuuliza. Ukimwendea na kwamba Yanga bingwa imeisha hiyo, lakini kuna matajiri wengine wanaongea magazeti kutoka hapa hadi Mbagala. Tajiri aongee ndugu yangu. Tajiri kama Yanga bingwa imeisha hiyo. Wewe umeshaona tajiri anaongea. Tajiri anatoa vitendo, anafanya vitendo kwa sababu tayari ana pesa, ameshakusanya dunia na watu, ana kila kitu. Yaani pesa hivi anafanya vitendo kwa sababu kila kitu ameshakiweka kwa wakati. Umeelewa sijui? Wewe umeshaona tajiri anaongea. Tajiri sio anaongea wewe.
ndio maana Mwamba akamaliza mwishoni hapa.
Machawa anaongea.
Ndio maana Mwamba akamaliza kwamba sikulazimishi kubali.
Sawa, na sisi wala hatulazimishi kukubali wala, yaani mimi siko kwenye kulazimishana. Sawa, mimi nipo kwenye kumjengea yeye ubwana wake aliongea na ukubwa wake.
Na kwa hiyo unamjenga
Sawa, hivi vitu hatakiwi kuvifanya yeye. Hivi vitu vya kufanya kina Baba Levo, akina Divoice, akina Zuchu, akina Mbosso ndio kufanya hivi vitu. Yeye tayari ameshajitengenezea ufalme wake. Sawa bana. Haya mambo anayofanya yanamshushia CV. Mimi ndio amekaa amezungumzia show yake alipiga pale Albania, sijui wapi, sijui nini, wapi pale.
Ureno.
Ureno, sawa bana. Mimi nilijua atafanya hivyo vitu. Anakaa hapa anapiga na waandishi nini fresh, anaenda kupiga vitu nini bado jamani show hivi. Unajua vile. Lakini BURNABOY mpaka sasa hivi kila siku huko. Unajua vile tunamtaka yeye. Wanataka kujua kitu gani alichokifanya mpaka akajaza pale. Ndio yeye atakiwa afanye hivyo vitu. Yeye anakuja anatuambia jamani nyimbo yangu kali. Why?
Lakini pia anasema kwamba Komasava ya Diamond yachezwa na askari wa kike wa Abuja, Nigeria.
Askari. Askari. Nani huyo? Nani kaandika? Oya bwana hizi. Leta bana mambo yote hayo. Mambo ya disconnect ya tu maana sasa naona kama sasa hivi kidogo inaondoka ondoka. Yaani wewe unakaa kabisa kwenye mtandao unaongea askari anacheza. Asante jamaa cheza nani? Subiri kwa. Yeye jamaa cheza nani? Raia au? Sio askari tu, inawezekana ni mawaziri, mawabunge nchi zingine wanacheza. Yeye amemwona askari. Amemwona huko wote. Si ndio?
Askari wa kike wa Abuja.
Anavunjika. Askari. So unajua kila siku kama hujiamini utajikuta unafanya vitu vya ajabu ajabu.
Kwa hiyo Diamond hajaamini.
Kabisa. Yeye ni mkubwa lakini bado ukubwa wake anashindwa kuheshimu. Anaogopa kwenye Albania wanajaza kijiji huko Albania huko sijui wapi kwa matochi. Yule mtoto ana hatari. Umeona juzi nami niambia yuko wapi?
Canada.
Si huko Canada huko.
Alafu Canada kwa sababu Harmonize naye ameenda huko kwa wapi?
Wanaenda wote huko.
Kubwa wote. Balaa basi zipo.
Harmonize nadhani kati ya mwisho ni wa mwisho wa mwezi.
Balaa zipo basi watoto.
Harmonize ataanzia Marekani alafu then ataenda Canada na mataifa mengine.
Umeona watoto wanavyomshika shavu? Anatutututu wenzako anapiga mzigo huko nje. Yeye yuko busy na simu. Anaacha kuchat message za mipango, anachat mambo ya kumshusha CV. Watu wanavyokuanguka sasa watoto. Watoto sasa wameshikana unajua. Sawa bana wewe. Pita hii, mimi napita hii. Tuvuruge kijiji. Sawa brother, sawa. Mwamba anapita Canada, mwingine anapita Marekani, California. Huyu anatoka Canada anaingia California, huyu anaingia wewe. Hiyo ndio habari ya mji. Alafu yule mwandishi, kuna mwandishi mmoja hivi mkubwa, sijui Mghana, sijui Nigeria, sijui Tanzania, sikufuatilia sana. Lakini alizungumza kitu kizuri sana.
Nani huyo?
Yule mwandishi mimi simjui na ilikuwa usiku kidogo shakula kula mambo yangu, kwa hiyo naona kama mionzi hivi.
Alikuwa ni wa wapi?
Lakini nilisoma ile sentence. Sawa? Alisema hawa watoto hii biashara ambayo naitengeneza sasa hivi itakuja kuharibu biashara nyingi sana. Na leo mimi ndo naona. Na aliongea vile kabla sensema haijatoka. Walivyoonekana tu yule mwandishi akatuta akasema hawa madogo biashara yao muda mwingi sana ilikuwa inasubiriwa sokoni. Kwa hiyo hii bidhaa itakuwa mzuri sana tena kwa muda mwingi sana. Kwa hiyo upande fulani mjitathmini. Umeona sasa? Umeona sasa hivi dogo Michael Albania huko? Sawa bana, mwingine ameenda huko sija amechezea. Mtoto mjukuu wake ameenda huko ameondoka na kijiji. Sawa. Leo hii dogo amefika mjini hapa hajatulia. Huyo California kapokea na maua na wazungu kibao, nimeona mimi ile na nimecomment pale. Hivyo hivyo mwenetu humo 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 tunakomaa humo humo.
Jambo kubwa lilikuwa ni tambo hizo bwana, nadhani wengi imeona namna mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote leo ameamua kutamba kwenye Insta story yake bwana kwamba Komasava ni dubwana kubwa kweli kweli.
Aimbe nyimbo yeye kama yeye. Mbona Single Again imepigwa na mtu mmoja tu na goma limepepea juu Ulaya. Yeye ameshirikisha na amewashirikisha leo wasanii kidogo anapita pita Ulaya kidogo ndio yeye anapiga piga kelele. Asimame yeye kama mnasema sawa nini?
Solo artist.
Asimame hiyo solo artist wazungu wanasema. Kama Harmonize alivyosimama kwenye Single Again. Tuzo tatu ya dhahabu na crown. Kaleta hapa. Wewe Komasava umeshirikisha watu kwa mwisho wa siku unaanza kutupiga piga kelele. Alafu Harmonize asemaje Single Again?
Kwani Komasava haiwezi kuleta tuzo kama alizopata Harmonize Marekani?
Utakuja hapa. Utakuja hapa. Utakuja hapa kuniuliza. Sawa. Hata leo hii hapa zitoke hata sasa hivi hapa. Watengeneza kategori zao za tuzo. Alafu Single Again ilikuwa sehemu moja na hiyo nini kama nini? Komasava. Mtakuja. Ngoja Single Again ilisimama na Komasava kwenye kategori moja. Yaani Mwambino na mdogo wake. Anapigwa chini Mwambino.
Nataka ninyooshe swali hapo.
Unacheza Single Again wewe?
Sa labda ikitokea kwa mtazamo wako meneja Dingano.
Ndio, tuombe Mungu itokee.
Sa kwa mtazamo wako, kwa mtazamo hapo hapo subiri kidogo.
Na tukiomba dua Mungu anatoa.
Labda kwa mtazamo wako meneja Dingano, ikitokea Single Again ya Harmonize na Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, hizi ngoma mbili na wasanii wawili hawa wakiwa nominated kwenye tuzo, unadhani ngoma ipi ambayo huenda ikapata tuzo kati ya Komasava na Single Again?
Ndio. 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 Mashallah. Usipate kuongea sana, Single Again itamburuza huyu. Biashara imeisha hapo. Wazungu wameshakwambia nyimbo bora kwenye bara la Afrika. Bara la Afrika sasa toka nini kombe la dunia timu tano, si ndio? Nyimbo tano, si Single Again. Piano bora Afrika 10 bora limetoka namba 7. Wewe huyu nani sio Komasava huyo likiwekwa hapo leo hii na Single Again liwekwe pale. Sawa bana. Wewe tunadondoka wapi? Wewe hivi unacheza na Single Again wewe? Single Again mwamba akachukua tuzo Ulaya. Hii nchi toka tupate uhuru, tuzo za kwanza kutoka Ulaya ameleta Harmonize pamoja na BET ya Rayvanny. Uongo. Ingieni Google hapo muone. Tuzo kutoka Ulaya, yaani mkabidhiwa na mzungu. Ulaya. Ni Rayvanny na Makonde peke yake. Yaani hamna Mwaisa Mshamba wala Makonde Mshamba. Ndio aleta tuzo za Ulaya wote. Hao wengine wote tuzo zao za Afrika. Magic Bongo, sijui nini huko, sijui Afrika nini huko, sijui nini huko, nini huko, nini huko. Niishia hapo. Google mwambie ameshapata tuzo Ulaya lini? Ah, sio mimi. Ingia YouTube au Google hapo. Mwaka gani kaenda kuchukua tuzo Ulaya katuletea hapa. Pale airport pakasimama. Mara Rayvanny alisimamisha airport.
Na Rayvanny.
BT. Mwaisa hamna Mwaisa Mshamba. Makonde naye hajasimamisha pale airport. Hajasimamisha Kariakoo. Babu vipi? Tunacheza yaani hapa tunazungumzia namba zinasomaje? Umeelewa sisi tunazungumzia vitendo vinavyokuja kwenye macho. Afrika Mashariki na Kati hamna msanii mdogo aliyechukua tuzo ya BET. Yaani ni Rayvanny. Uongo. Tanzania toka tupate huyu hapa BET amechukua Rayvanny. Sio Mwambino, sio Harmonize, sio Alikiba. Au unaogopa? Lazima tuzungumzie kweli bana. Kwa hiyo mnavyosema hapo kuna wanamuziki bora, Harmonize nani Rayvanny yupo. Ndio maana nikwambiaje, mimi kwangu mimi sasa hivi ukinitajia wasanii watano au wasanii watatu bora, wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo, ndio watoto wanaofanya muziki mzuri kwenye game sasa hivi. Hiyo ipingiki hiyo.
Wewe Big hayupo.
Wewe wale mwenyewe mkuja kwamba collab kwa Marioo utamasiana nini wewe? Nampenda. Wewe na goma limetembea. Babu vipi? Watu wanakaa mbichi nafanyaje? Vizazi vipya kila siku vinakuwa na maono.